Hamna wala nini, jamaa tu. Alafu sema yeye alikuwa ni mdogo kwangu, yaani mimi ni mkubwa kidogo kwake, na mitikasi yake alikuwa anapiga bodaboda. Kwa hiyo akaja akawa bodaboda wangu kabisa, yani ni mwanangu lakini ni bodaboda wangu kabisa, ule kwamba ananipeleka sehemu, anaenda ananibwaga, labda anapiga mitikasi yangu, baadaye nampigia simu tena anakuja ananifuata, hivyo hivyo, yani tukashibana. Siku nyingine sina hela, naambia nitakulipa kesho, ana noma, yani mpaka akaja kuwa kama mwanafamilia. Sasa maisha yameendelea na upambanaji. Mimi Mungu akaja akanijalia nikafanikiwa kununua gari. Nilinunua KST. Da! Mwanangu, hamna kitu ambacho kilimuuma yule jamaa kama hicho cha mimi kununua gari. Lakini baadaye nikaja nikachunguza nikagundua kwa nini ameumia. Yaani yeye alikuwa disappointed, akaona kama kashapoteza mteja, si tayari na gari, kwa hiyo sitamtumia tena yeye kama kwenye bodaboda. Kwa hiyo hali ikapelekea hata ule ukaribu wa mimi na yeye akawa kama anajitenga tenga sana mimi. Mimi nikalinotice hilo. Siku moja nikamuita nikamchana, nikamwambia mwanangu, kuwa na gari wala usije ukafikiria kama mimi nitakuacha. Mimi siwezi kukuacha wewe, tumetoka mbali. Bado kuna ruti nyingine zitahitaji tu bodaboda. Yaani bado nitakutumia. Kuna nyingine nitakuwa nakutuma na washikaji ndugu, nitakwambia uwafuate labda ukawachukue sehemu fulani, nikakuagiza vitu. Kwa hiyo nikamseti hivyo, ushikaji ukaendelea. Basi miaka ikaendelea endelea. Sasa kuna siku alikuja nyumbani baada ya kunipigia simu kuniuliza niko wapi, nikamwambia niko home. Kaja nyumbani, kufika tu akanambia, bro, leo sijisikii vizuri kabisa. Nikamwambia kuna tatizo gani? Akaniambia no bro, yani toka asubuhi naona kama roho yangu nzito sana. Nikamwambia sijakuelewa, roho nzito kivipi? Asema roho nzito sana, yani roho yangu nzito, alafu yani hakuwa mtu ambaye anaeleweka eleweka, yani anasonya sonya hafu ongei sentence akaimaliza, lakini analalamika tu roho yangu nzito sana, roho yangu nzito. Nikamwambia unahitaji kupumzika. Akamwambia kweli, ngoja niingie ndani nipumzike. Kama kawaida yake anapajua nyumbani ameshapazoea, kwa akaingia ndani akajilaza sebuleni. Bwana, yule jamaa amekuja saa 4 asubuhi, mimi nimejisahau huko nje napiga mitikasi yangu mpaka saa 8, yule jamaa hajashtuka, hajaamka. Nikaogopa, nikasema hili balaa gani tena? Nikaenda kumshtua. Nimemshtua akashtuka zake vizuri. Bwana mzee, vipi? Poa. Bado unajisikia sikia wenge? Akaamka anakwambia vile vile, yani haelewi. Anatoka sana jasho, alikuwa ana sweat sana, sema ni leo roho yangu nzito. Hiyo sentence alikuwa anairudia sana, roho yangu nzito, roho yangu nzito. Hapo pale pale asa bwana bro, mimi nabwaga, mimi naenda nyumbani. Sasa kwanza pia sikumuelewa kwa nini amekuja, sababu hatujaongea naye chochote, hajaniambia kitu chochote. Analalamika tu roho nzito, kaingia kalala masaa 4. Sasa bwana bro, mimi naenda home. Sikutaka kumzuia mimi, nikamwambia basi poa, haina noma, utanijulisha kwa chochote. Lakini kama unajisikia vipi vipi, nenda hospitali kacheki afya, labda malaria huwezi jua. Nikampa ushauri. Kaambia usijali, tutachekiana kwenye simu. Bye bye, jamaa akaondoka. Mida ikaenda jioni jioni mpaka giza likaingia usiku. Sasa usiku mimi nikawa niko na friends, washikaji mbalimbali, wa kike kwa kiume, wamekuja home nini, tunakula kula, tunakunywa, tuna have fun. Tumekunywa sana, tulikuwa tunakunywa sana. Kwa hiyo nakumbuka ilifika mida kama ya saa 7, yani 7 inaenda 8, Sinza madukani pale. 7 hivi inaenda 8 usiku. Sasa kutokana na ile bata bata kunywa nini na washikaji pale, vitu vingi sana vilitokea mchana nikaanza kuvisahau. Kwa hiyo nikasahau hadi mshikaji wangu kama anaumwa nini. Imefika saa 8, pombe imekata. Sawa, pombe kukata. Tukaa sasa tunaanza kunyoshana kidole, kila mtu bwana, nenda wewe kanunue, nenda wewe kanunue, nenda wewe kanunue, nenda wewe kanunue. Kila mtu mvivu. Na washikaji wakaniuliza hivi, una bodaboda hapa around tumcheki? Ndio hapo nikakumbuka kumbe nina huyo bodaboda wangu, na nikakumbuka pia kumbe alikuja mchana akasema anaumwa. Nikaona da, hivi nimvutie waya sasa hivi au ni usiku mwingi? Nikachukua simu nikasema ngoja nimtesti, lakini lengo langu lilikuwa nimpigie simu nimuulize anaendeleaje, afu baada ya hapo nimuombe yeye anitafutie bodaboda yake, anipe namba za bodaboda mwingine ambaye anajua anakesha maeneo yale ya Sinza ya maskani kwa muda huo. Jamaa nikamvutia wa kwanza hujaokotwa, nikajaribu wa pili akaokota. Brother vipi? Nikamwambia poa mzee, unaendeleaje kwanza? Samahani bwana, sijakucheki toka muda ule. Nikamwambia brother, nilirudi nyumbani nikalala muda mrefu. Nipo tu hivyo hivyo. Hakunipa exactly anaendelea vipi. Sasa tu nipo tu hivyo. Vipi kwema, mbona usiku mwingi?
Nikamzuga, nikamwambia bwana, nimepiga tu nikujulia hali bwana. Hatujawasiliana toka muda ule, nikasema kabla sijaingia kulala ngoja nikucheki. Sikutaka kumwambia kama labda nina shida nyingine tofauti. Akaniambia poa bwana, mimi nashukuru. Au una tatizo lolote? Nikamwambia hamna bwana, lakini hapa nyumbani na wageni wageni. Sasa kuna vinywaji vilikuwa vimekata, sasa hivi hamna mtu hata anayetaka kutoka, lakini nitaka uniconnect na bodaboda yote labda anaweza akanisaidia. Nikampa hela nikamrusha, akaenda akanichukulia. Nahitaji tu bia Heineken. Ah brother, sasa nikamrusha akaenda akanichukulia. Nahitaji tu bia Heineken. Ah brother, sasa hilo si tatizo dogo. Acha mimi niende tu, wala usijali. Sasa hivi usiku kweli na wewe umesema unaumwa utaweza. Ah brother, usijali, bosi wangu, bosi wangu. Akainsist sana, bwana usijali bwana, acha mimi niinuke hapa nawasha chombo fasta na kuletea. Tunafanyaje? Una hela? Akaniambia hana hela. Tukasema ngoja awashe chombo. Yeye anakaa Sinza Mapambano. Kwa sema acha yeye awashe chombo pikipiki, aje paka maskani Sinza madukani, nimtie hela, afu ndo aende akachukue kwa sababu ya kuwa na hela. Basi akaja, na alipokuja akawa yuko okay kabisa, yani anachangamka pale, story mbili tatu, kabla bwana usiku mwingi, kafate mchongo. Alitakiwa aende akanunue box mbili za Heineken beer. Basi tukampa hela, akaruka faster. Dakika kama 15 10 bwana nitakuwa nisharudi. Akawasha pikipiki yake mwenyewe hapo akaenda zake. Sisi tukaendelea na vimasalia masalia vya pombe kwetu zetu kwenye glasi zilizobakia, story nyingi. Sisi tulikuwa tunapiga story gani au tunafanyaje? Kajikuta dakika 20 25 zimeshaisha. Jamaa akanambia bwana boda boda wako hajarudi tu hadi sasa hivi. Kaambia hivi, asema dakika 10, zimezidi, hem tumcheke. Tukajaribu kumgusa. Kapiga simu, simu ikawa inaita ipokelewe. Kapiga pili ikawa inaita ipokelewe. Kaambia tumsikilizie. Tukaendelea na story, story, story. Unajua kumechangamka. Bwana inaelekea kama 9 hivi. Nusu saa ikakata. Dakika 40. Dakika 45, watu wakasema waya masiara. Huyo kaifuata wapi hiyo bia? Au kaenda kiwandani ndo zinatengenezwa nini? Mvutie waya, mvutie waya. Tukapiga waya wa kwanza, haujapokelewa. Simu ya pili inapokelewa. Alafu tunasikia makelele makelele. Halo? Vipi babu? Oya. Naona kama bado makelele. Kidogo jamaa akaongea. Bosi vipi? Poa poa, inakuwaje? Haina noma mwanangu. Umefanikiwa kupata? Sema nimepata. Sema nimeenda kupatia duka la mbali sana. Nadhani alienda maeneo ya Kinondoni sijui kuchukua. Kwa akawa anarudi sasa. Nimeenda kuchukulia mbali sana. Kaambia basi poa, haina noma. Sisi tunakusubiri hapa. Kwa hiyo akawa nadhani yale makelele labda ndo alikuwa yuko njiani. Basi huyo mwanangu jamaa akawa anakuja, jamaa akawa anakuja. Tumesubiri hizo dakika 40. Jamaa ule alipiga mpaka dakika kama, yani ilikufika kama 9 na dakika 20 na karibia kama dakika 20 yule jamaa hajafika nyumbani. Nikavuta waya tena, waya upokelewi wa kwanza, wa pili upokelewi, wa tatu unapokelewa lakini alipokea sio yeye. Halo halo, vipi poa? Mwenye simu yuko wapi? Kwa sababu sauti yake naijua. Ambaye bwana hawezi amini mwenye simu kapata ajali hapa. Wapi? Hapa Sinza manini hapa. Hapa kwenye njia panda Sinza madukani mbele pale, Sinza kijiweni. Kapata ajali, kaumia sana. Hapa Mzobe Mzobe watu wamembeba wamempeleka panaitwaje? Palestina. Hospitali pale Palestina. We nani? Mimi ni msamaria mwema tu. We nani wake? Kaambia bwana huyo ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo mpo Palestina, tuko Palestina. Poa. Bwana nikashtua genge, pombe zote zikawa zimekata, akili ikawa imevurugika, nikamwambia boda boda kapata ajali, huyu ndugu yetu kabisa. Basi na washikaji watoto wanne tukaingia kwenye gari au tukaenda zetu paka Palestina. Mwanangu wewe, tunafika Palestina, soko ambacho tumekikuta. Yule jamaa kulikuwa kuna zile za kubishana mambo ya PF3 sijui ATB paka PF3 sijui nini. Tukafika pale, yule jamaa hali yake ni mbaya sana. Mbaya, yani amebleed kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo tukaanza kupeana peana maneno na wahudumu wa pale vile kuhusiana na hilo swala sijui PF3 sijui nini. Basi tukamrusha chali mmoja aruke faster akachukue PF3. Wakati huo sisi tunaendelea kusimamia matibabu. Dakika kadhaa mbele tu mwanangu yule dogo kavuta. Kafa hospitali pale pale. Unajua kuna ganzi moja ambayo niliipata. Yaani nikajiuliza, huyo asubuhi alikuwa anasema roho yake nzito, ndio hichi kitu kimetokea. Sikuamini. Huyo dogo anarudi sio na PF3, nikamwambia mwanangu mambo yameshabadilika. Huyu jamaa amefuta. Tunaongea sasa na yule ambaye niliongea naye kwenye simu, ambaye ndo kama alikuwa shuhuda, ndo ananipa picture.
Wamekufa watu wawili. Yaani yule dogo tuliomtuma pombe, yeye alipofika pale kijiweni pale Sinza pale njia panda, akagongana na bodaboda mwenzake. Alipogongana na bodaboda mwenzake, yeye alikuwa amebeba maboksi ya pombe yale mawili, yote akaanguka, chupa zikavunjika. Ile chupa ndo ikaenda, chupa ya Heineken ile ikaenda ikakita hapa kwenye kifua. Yaani ile chupa ilizama kama nusu na robo. Mungu we. Yule mwenzake amekufa pale pale kijiweni. Yaani ndio jamaa tupa story, mwenzake amekufa pale pale kijiweni. Ilizama kama nusu na robo. Mungu we. Yule mwenzake amekufa pale pale kijiweni. Yaani ndio jamaa tupa story, mwenzake amekufa pale pale kijiweni. Yeye ndo amepata ile, kama akaona amepata majeraha, amejeruhiwa, wamwaishi Palestina, na ameenda kukata hapo hapo. Bwana dogo amevuta. Tunafanyaje? Tushike simu yake tuangalie kuwapigia watu wa karibu. Tukamhifadhi kwa kumhifadhi, ndo tumeenda kupeleka taarifa nyumbani. Kufika nyumbani, sitasahau nakwambia, yani yule dogo ni mtoto, yani ni mtu fulani, sio mtoto hivyo, ni 25 hivi, labda miaka 25. Lakini yeye kwao ndo kama baba na mama, kwa sababu ana wadogo zake hawa watatu, yeye ndo anawasomesha wale wadogo zake kwa hela hiyo hiyo anayoipata kwenye bodaboda. Yeye ndo anawalisha, yeye ndo anawavisha. Wadogo zake wamepewa taarifa ya msiba. Wale watoto wakaanza kulia, wanalia huku wanaongea. Yale maneno anayoongea ndo maneno ambayo alikuwa ananichoma mimi. Sitasahau, watoto wanalia, wanasema kaka, kaka, toka mchana unalalamika unaumwa, umekuja umelala usiku, kitu gani kaka kilikutoa? Kaka si ulikuwa umelala? Kaka si tulilala wote, usingizi na kukupata ukaanza kukupata. Kaka ulipigiwa vipi simu ukatoka? Analia, wale watoto wanalia kwa kuongea, lakini hawajui aliyewapigia simu ni nani. Sisi tuko pale. Nimeanza kulia, nalia, naumia sana, nalia, nawaza vitu vingi, naona nimekosea sana, naona nimejibibisha mzigo mkubwa, alafu tumemtuma pombe. Kaka, kilichokuamsha ni nini? Wanalia. Watoto walijua kutuliza wale wanaongea, hawajui kama sisi ndio wahusika ambao labda tulimpigia simu kumwagiza, tuliongea naye akasema hivyo anataka aende. Wamelia watoto, kaka, kilichokuondoa ni nini? Kilichokuamsha ukaenda huko ni nini kaka? Angalia umekufa kaka, tutasomaje? Tutaishije kaka? Yaani watoto wadogo wanamlilia kaka yao ambao naye pia ni mdogo. Tulirudi tukakaa kwenye gari, roho inatuuma, tunalia. Yaani unajua tukulia, tumelia kama watoto, kwa sababu sisi tunajiona ndo chanzo, sisi ndo sababu, sisi ni shetani, yani ni shetani. Na ni bora hata tungemtuma Biblia ama akanunue rozari au akachukua hata msahafu kwa shehe fulani. Tumemtuma pombe na pombe ndio imemuua. Chupa ile ya Heineken ilienda ikakita hapa kwenye moyo. Allahu akbar, subhanahu wa ta'ala. Kijana watu wamefariki. Alikuwa ameharibu kila kitu, pombe zote zilikata, furaha yote ilikata, hakuna mtu alikuwa na nguvu ya kufanya chochote. Si ndugu yetu wa damu, ni mtu tu ambaye tunamfahamu kama nilivyokupa hiyo historia yake. Ndio kaa mwisho wa huyo kijana. Hakuna aliyelala siku hiyo. Tulikaa hapo hapo msibani tukiwa tunaletu moyoni, tukasema sisi ndo tugeuke wafariji wa watoto, tuulize mipango ikoje. Waislamu kesho yake inabidi wazike. Kwa kilichoamuliwa ni kama sisi kwanza hatuwezi kulipa chochote, tayari imeshatokea, hatuna chochote tunachoweza kulipa zaidi ya kujikabidhi na kujishtakia kwa Mungu. Kama kutuhukumu atuhukumu yeye. Tukawapa wazo letu kwamba tunataka tusimamie sisi msiba, wasishiriki kwenye chochote, na baadhi ya majukumu mengine baada ya maisha ya msiba ya kuzika yakiisha tutayachukua pia. Basi kesho yake ikabidi tusimamie msiba, tukamaliza kabisa kila kitu, tukampumba. Tulilia jamani, hivi unajua kulia, yani unajua kama mtoto, kwa sababu kila ukigeuka ukiona wale vijana wanavolia, ukiona washikaji wanavolia, yani unakaa unaona kabisa unajuta kwa nini, lakini hakuna aliyejua. Hakuna aliyejua. Mimi iliniuma sana kiu utakuta watu wanakuambia no, unajua hata pale ukimwambia wewe nipe tu namba ya bodaboda mwingine, Yeye mwenyewe akainsist, bosi wangu acha niende, acha niende. Hakujua, na sio mara ya kwanza, mara kwa mara anafanya hivyo. Ndio hivyo kifo kiki. Alafu nakumbuka asubuhi alikuja akawa analalamika hiyo swala kwamba roho yake nzito, roho yake nzito. Kijana watu wamekufa. Tukamzika. Baada ya muda tukapata time siku zinazofuata kukaa na familia, kujua baadhi ya majukumu, kijana alikuwa anasoma wapi. Tukashiriki kwa kweli, tukajitoa na tukachukua majukumu makubwa sana. Yaani tulichukua yale majukumu ya kumsomesha yule mdogo wake mmoja, mwingine alikuwa na mitikasi yake anauza mitumba Karume, au mwingine alikuwa hajajipata bado, ni mtu ambaye anajitafuta, yani leo kinyozi wa saluni, kesho kutwa kama daiwaka hivi, yani anapiga piga mitikasi mingi Mission Town. Lakini mdogo mmoja wa kike ndo alikuwa anasoma, huyo ndo aliyetuliza, ndo alikuwa analia sana. Lakini bado tuliona haitoshi kufanya hivyo yani, lakini sasa kama binadamu utafanya nini? Utafanya nini at least yani utafanya nini kupunguza machungu? Utafanya nini kumrudisha? Huwezi kufanya. Hilo ni deni kubwa sana ambalo naona kabisa maishani siwezi kuja kulilipa. Hatuwezi kuja kulilipa kwa sababu ni wote ambao tulimwagiza. Hatuwezi kuja kulilipa hata tufanyeje. Lakini kupitia haya kuna kitu ambacho nilijifunza. Na imani hata na hivyo utajifunza kitu kupitia historia ambayo nimekupa. Yaani historia ya kweli kabisa. Sitamsahau kijana yule.